Akizungumza na Star TV, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Humphrey Polepole, amesema mabadiliko ndani ya CCM hayaepukiki kwa kuwa lengo ni kurudisha imani kwa wananchi.
Bado tunaendelea kusisitiza ya kwamba katika kipindi hiki ambacho Chama cha Mapinduzi kinafanya mapinduzi makubwa, mageuzi makubwa, mageuzi ya kiuongozi, mageuzi ya kimfumo, mageuzi ya kiutawala kwa maana ya administration, hii inakwenda sambamba pia na namna ambavyo tutafanya siasa zetu. Chama cha Mapinduzi kinaamini katika kusema kweli daima na fitina kwake ni mwiko. Tunataka tufanye siasa safi ili tutoe viongozi bora. Tunapokwenda katika kampeni katika chaguzi hizi ndogo ambazo zinaendelea sasa hivi, kuanzia kule Dimani, Kijichi na kata zingine nyingi ambazo zinafanywa uchaguzi sasa hivi, tumefanya tathmini kubwa. Tumejiridhisha kwa kiasi kikubwa sana.
Polepole pia amezungumzia uchaguzi mdogo wa Dimani ambapo kampeni zake zimeanza, huku akiwaahidi wana CCM kufanyika kampeni za kistaarabu kwenye uchaguzi huo na chaguzi nyingine ndogo za udiwani.
Tuendelee kuunga mkono kwa 100% mageuzi haya makubwa, kwa sababu yanarudisha nguvu kwetu sote wana CCM wa kawaida kabisa, kwenye mashina yetu yote nchi nzima, kwenye matawi yetu yote nchi nzima. Na tutakuwa na uchaguzi kuanzia mwezi wa tatu hapa. Rai yangu kwenu wana CCM, chagueni viongozi ambao mkiwatazama wanamwakisi mwenyekiti wetu, uadilifu wake, uaminifu wake, uwajibikaji wake, uchapakazi wake, na zaidi ya yote chuki yake dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma, ukwepaji mkubwa wa kodi na mambo yanayofanana nayo.
Uchaguzi huo mdogo wa ubunge unatarajiwa kufanyika Januari 22 mwaka huu visiwani Zanzibar, kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo marehemu Hafidhi Ali. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.